Wanasema mifumo ya dunia inaenda kwa kasi sana, mifumo ya dunia. Wanasema mifumo ya dunia inabadilika kwa kasi sana sana sana. Kwa hiyo kumbe na sisi pia, sisi wengine wengine huku, sisi wengine wengine wakina Kajamba nani kwangu pakavu tia mchuzi huku, wengine wengine huku, tunahitaji pia kubadilika. Tunahitaji pia kufanyaje? Kubadilika. Unaishije? Unaishije bila kubadilika? Kwa kinachomsaidia Vladimir Putin, kinachoisaidia Urusi ni kwamba wao wanabadilika. Yaani kadri siku zinavyozidi kwenda wanabadilika hapo vitani, wanabadili mbinu. Umeona? Na sasa hivi wanatumia mabomu mazito mazito. Sasa hivi mashambulizi yamekuwa ni makubwa zaidi. Mashambulizi yameongezeka kwa sasa nchini Ukraine. Kipigo kimeongezeka. Kwa sababu gani? Ndivyo jinsi ambavyo inatakiwa vita viwe. Umeona? Umeona Ukraine amejipanga na kusanya kusanya, lakini mwenzake sasa, mwenzake ameongeza kuni. Mwenzake ameongeza kuni. Ameongeza moto. Kwamba kipigo kimekuwa ni kipigo kikali zaidi. Kipigo kinachoenda sio kipigo cha kawaida. Ndivyo dunia ilivyo, inahitaji tubadilike. Na Urusi mwenyewe ndo amekuja kubadili mfumo wa dunia. Ukimwangalia China naye amechanganyikiwa, amevurugwa. Hatujamzoea Mchina. Mchina hatujamzoea kuona Mchina anafanya mazoezi. Hatujamzoea Mchina sisi. Hatujawahi kumwona Mchina ameingia vitani. Lakini Mchina amekuwa taifa kubwa lenye nguvu duniani kwa sababu Mchina anabadilika badilika kwenye siasa zake, kwenye uchumi wake, kwenye mipango yake, teknolojia zake. Kuna bwana mmoja aliniambia anatamani sana Watanzania tungekuwa kama Urusi. Anatamani sana. Anatamani sana kwamba tungekuwa kama Urusi. Tungekuwa na sisi na nidhamu kama Urusi. Tungekuwa na wazalendo kama Urusi. Tungekuwa wachapakazi kama Urusi. Tungekuwa watu ambao tunajiamini, hatumuogopi Marekani, hatumuogopi Umoja wa Ulaya kama Urusi. Tungekuwa watu ambao tunajituma vibaya mno kama Urusi. Anasema anatamani sana. Anatamani sana. Anatamani sana kuona hata jeshi letu linakuwa bora zaidi. Anatamani sana kuona hata mifumo yetu ya elimu inakuwa bora zaidi. Anatamani sana kuona hata sera zetu, utamaduni wetu unakuwa bora zaidi. Anatamani sana, ndugu yangu ameniambia anatamani sana. Anatamani sana. Anatamani sana kuona hata tungekuwa na rais kama Vladimir Putin. Kama tungekuwa na rais kama Vladimir Putin. Rais mwenye msimamo kama Vladimir Putin. Anatamani sana, ndugu yangu amesema anatamani sana. Lakini sasa haiwezi kuwa. Waafrika ni wagumu wa kujifunza. Wagumu wa kusonga mbele. Wagumu wa kufanya kazi. Wagumu wa kufikiria. Wagumu wa kuchukua hatua. Wanamwogopa Marekani. Oh, Marekani anasema hivi. Oh, Marekani tunamwogopa Marekani, utafikiri ndo Mungu. Urusi haipo hivyo. Urusi haipo hivyo. Sasa Ukraine kwa kipigo ambacho anakipata, kwa kipigo ambacho kinaendelea sasa hivi nchini Ukraine, ni kipigo ambacho sio cha kawaida. Ni kipigo kizito ambacho wanasema wataalamu kwamba inawezekana sana. Inawezekana sana Ukraine akaja akabadilisha mawazo yake, akabadilisha utaratibu na kwamba na kuanza kufikiria upya juu ya namna yeye, maana Ukraine anajipanga. Anajipanga Ukraine. Ndio maana ukiangalia Umoja wa Ulaya wamejaribu miaka mingi sana, miaka mingi sana wamejaribu kuiangusha Urusi, lakini ilishindikana. Miaka mingi sana katika historia. Na ndio maana Umoja wa Ulaya wamekuwa wakijaribu miaka mingi sana kuiangusha Afrika, wamefanikiwa. Miaka mingi sana wajaribu sana kuingia Afrika, wakaingia wakafanikiwa. Afrika ikaanguka. Afrika ndio hii imejaa wanafiki, viongozi vibaraka, wahuni, wapigaji. Sasa Sasa Urusi karne ya 16 Umoja wa Ulaya walijaribu kuiangusha Urusi, lakini ilishindikana. Karne ya 17, karne ya 17, sio karne ya 17. Baadaye kaja karne ya 18. Baadaye kaja karne ya 10 na ngapi? Karne ya 19 na karne ya 20. Wamejaribu sana kwa kipindi kirefu sana kuiangusha Urusi ili waingie pale, waibe rasilimali, wachote mali, waingize siasa zao na sera zao pale, lakini mwisho siku pia ikawa imefanya imeshindikana. Sasa Ukraine anamalizwa. Ukraine anamalizwa. Ndani ya mwaka mmoja Ukraine imechabangwa vibaya mno. Ndani ya mwaka mmoja Ukraine imechalala. Ndani ya mwaka mmoja imefutwa. Ndio maana kuna kiongozi mmoja wa Ukraine anasema kwamba yeye yani piga ua galagaza, hawatakaa waache kuisakama Urusi. Popote pale Urusi alipo. Wamesema piga ua galagaza. Kiongozi mmoja alikuwa anasema piga ua galagaza, hawatakaa waache kuisakama Urusi. Haya ni kwamba Zelensky, Ukraine na Marekani wameunda magaidi. Wameunda magaidi. Magaidi wamesambaa duniani kote, kwa maana kwamba Zelensky ataishambulia Urusi mahala popote pale duniani. Ataishambulia hata kaa akome. Kwa hiyo magaidi ni wengi sana duniani kwa sasa. Magaidi wamejaa kote Ulaya. Hawatakaa waache. Kwa sababu kwa nini wanasema hawata? Kwa sababu ukiangalia ni wazi Urusi ameimaliza ile nchi. Ameimaliza ile nchi. Ameipiga, imebaki kuwa flat kama uwanja wa mpira. Na Marekani, kwa sababu as long as Marekani anazidi kuisaidia Ukraine, anazidi kuisupport Ukraine, ndivyo hivyo hivyo kibano kinazidi kuwa kikali zaidi. Yaani as long as Marekani anavyozidi kuchochea moto, kupeleka silaha nchini Ukraine, pesa, mamluki, NATO wamejaa pale Ukraine, ndivyo hivyo hivyo kibano kinazidi kuwa kikali zaidi. Hata kaa waache hata siku moja. Amesema Zelensky na baadhi ya makamanda wake kwamba wataisakama Urusi duniani popote pale Urusi itakapokuwa duniani wataisakama. Lakini kwamba Zelensky sasa ameshaweka magaidi duniani kote, magaidi wa kushambulia rasilimali ama maslahi ya Urusi popote pale duniani, hawatakaa waache, wamesema Zelensky. Kwa sababu kipigo ni kikali, nchi inapigwa mwaka mzima. Kuna nchi hapo? Kuna nchi hapo? Nchi inapigwa mwaka mzima. Mwaka mzima nchi inapigwa. Kuna nchi hapo? Ni hatari sana. Kwa wamesema kwamba wao kwa vyovyote vile, kwa namna ambavyo Urusi ameipiga ile nchi, kwa namna ambavyo Urusi ameichakaza ile nchi, kwa namna ambavyo wa Ukraine wamekufa pale, kwa namna ambavyo uchumi wa Ukraine umeisha, kwa namna ambavyo Ukraine inafutwa taratibu taratibu kwenye uso wa dunia, wamesema hawatakaa waache kuisakama ile nchi, hawatakaa waache kumsakama Mrusi mahala popote pale duniani. Hali ni tete sana. Vita sio vya shangazi yangu. Vita sio vya shangazi yako. Vita visikie tu kwa jirani yako. Vinaharibu sana uchumi wa nchi. Na niwaambia siku moja, hakuna kitu ambacho wazungu hawapendi. Hakuna kitu ambacho wazungu hawapendi kama kuona uchumi wao unakufa, kama kuona watu wao wanakufa. Wazungu hawapendi sana. Hawapendi hata kidogo. Wanachukia mno. Wazungu waliumia sana vita vya kwanza vya dunia, waliumia sana na wanajuta mpaka leo. Wazungu waliumia sana vita vya pili vya dunia, waliumia sana mpaka leo wanajuta. Lakini ni Marekani huyo, Marekani ndio amehusika karibia migogoro yote duniani. Migogoro yote duniani Marekani amehusika sana. Amehusika sana Marekani na vurugu, vita, mitikisiko ya kisiasa. Sasa hali ni mbaya, na hali ni mbaya sana nchini Ukraine. Umoja wa Ulaya umevurugwa, maandamano kila kukicha, Uchumi wao umeyumba, hali ni mbaya sana. Sababu kubwa ni vita vya Urusi na Ukraine. Aliyechangia yote hayo ni Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB. Wamemchokoza wenyewe.